Naam, natumaini uko vema kabisa wakati huu. Kama umefuatilia video iliyopita ambayo nilikuwa naongelea kuhusu teknolojia ya habari na mawasiliano na unahusika nayo vipi, basi huu ni mwendelezo wake, na kama hujaangalia basi mahali fulani hapa itaonyeshwa kiungo chake ambacho unaweza kwenda kuisikiliza. Ni muhimu kuanza nayo. Lakini nilikuwa nimeahidi kuendelea kidogo kuifungua mbele, hasa kuhusu utunzaji wa taarifa na masuala mengine kuhusu mahusiano ya mtu na teknolojia ya habari na mawasiliano. Kwa hiyo nimetamani niongelee kidogo upande wa taarifa za mtu. Unajua tunapokuwa na hivi vifaa vya mkononi, simu na vinginevyo, tunatunza sana taarifa binafsi. Taarifa ambazo mtu hapendi, asingependa ziende kwa mtu mwingine bila ridhaa yake. Kwa hiyo kuna watu wana picha zao, kuna watu wana video zao, kuna watu wana moments fulani. Aidha akiwa katika majonzi sana, akiwa katika furaha sana, akiwa katika hali ya kuugua, unakuta mtu yuko hospitali anaumwa, katika hali ngumu sana, ametunza kumbukumbu yake, aidha akiwa katika hali ambayo ni very compromising. Sasa taarifa hizi watu wengi ni taarifa binafsi, kwa mtu anatamani ziwe naye, lakini hawezi akazitunza hizi kumbukumbu kwa kichwa. Anahitaji tuna convenience ya kutunza hizi taarifa kwa kutumia hivi vifaa vya teknolojia. Lakini sasa udhibiti gani ambao unauweka ili angalau ziwe na usalama? Kwa sababu kumbuka teknolojia ni pana sana na tunaelewa tunachoelewa, tunaweza kutumia tunachokitumia tu, lakini mtu akiamua kufanya uchezeshaji mkubwa na uwekezaji, wana uwezo wa kudukua na kupata taarifa. Kwa hiyo bado unaweza ukajitahidi, lakini angalau kuwe na jitihada ya kutunza taarifa zako. Endapo, ushauri wangu ni kwamba endapo huhitaji taarifa fulani kufika kwa watu, abadan usiweke kwenye mfumo wa kidijitali. Huo ni ushauri wangu kabisa. Lakini sasa tuchukulie taarifa unayo na umeitunza kwenye kifaa chako. Cha msingi cha kwanza, hakikisha simu yako ina vizingiti, ina passwords. Kwa ina neno la siri lisilo rahisi ambalo linakufanya wewe tu angalau uwe na uwezo wa kufungua. Hakikisha umeweka mifumo kwenye simu ambayo una uwezo wa kufuta data za simu yako ikiwa mbali, endapo imeingia kwenye mikono isiyo salama. Ukifuatilia kwa wataalamu fulani au ukifuatilia hata video mtandaoni, unaweza ukapata maelekezo jinsi ya kufanya hayo katika mifumo iliyopo mikuu ya mifumo ya simu. Ni muhimu. Na kingine kikubwa ambacho wengi kimekuwa kikiwatokea hata hasa watumiaji wachanga ama wasioweza kusimamia zaidi mifumo hii ya kiteknolojia ni pale ambapo una simu yako ya mkononi, umepiga picha zako binafsi nyingi na nini na videos, alafu simu yako ikaharibika, labda haiwaki tu ama haizimi ama imekufa kitu fulani. Mkombozi wetu wa mara nyingi anakuwa anapeleka kwa fundi wa simu. Sasa hawa nao ni binadamu na wengi pia bahati mbaya si waaminifu wa taarifa za watu. Kwa unapompelekea mtu simu, anakuambia bwana, niandikie na password yako hapa ili nitakapofungua niweze kuingia. Na kwa sababu unajua simu imekufa, inabidi tu umpe. Kama unavyoenda kwa daktari akwambia bwana, vua nguo nikuhudumie hapa. Huwa ina maswali kwamba bwana, sasa mbona wewe kuna kwa fundi wa simu vile vile. Kwa utamwandikia kwenye karatasi, bwana, pin yangu ni 123456 ama password yangu ni maisha magumu, tutatoboa tu. Sasa umempa ufunguo kwenye mlango wa maisha yako. Atakapoamsha hiyo simu ama atakapoweza kuwa na access kwenye taarifa za hiyo simu, ana uwezo wa kuingia kama wewe. Kumbuka katika video ya mwanzo niliongea kwamba wewe sio simu, wewe ni mtumiaji wa simu. Simu yako yenyewe haikutambui wewe, inatambua utambulisho wa wewe unavyoifungua. Kwa hiyo yote yule mwenye password yako anapofungua simu inajua ina mtumiaji sahihi. Kwa hiyo ataingia kwenye taarifa zako, akianza kuperuzi basi ataona picha zako, taarifa zako, mawasiliano yako, na mengi huwa yanatokea kuanzia hapo. Wengi wametapeliwa kwamba mtu anakutumia, unapata ujumbe kutoka kwa mtu unayemfahamu akikwambia bwana, nina changamoto mahali, nitumie pesa. Na kwa sababu taarifa iliyokuja unajua kabisa kwamba aliyekutumia ni fulani, kumbuka aliyekutumia si lazima awe fulani, bali kifaa ambacho unachambua ni cha fulani ndio kimekutumia hiyo message.
Kwa hiyo hali ya compromising, hali hiyo ya hiyo composition ya compromisation ya taarifa na access na usimamizi inapotokea, inaanza kuleta taarifa isiyo stahili iende mahali kusiko stahili, na matokeo yake yanakuwa hasi. Taarifa inabaki ile, lakini anayeitafsiri na anayeitoa sio waliotakiwa, Hawakuwa ndio intended audience. Kwa hiyo unajaribu kuweka usimamizi wa kutosha ili taarifa zisipotee. Sasa simu kwa mfano, mifumo mingi, kuna mifumo mikuu mingi miwili inayotumika sasa hivi sana, mmoja wa Android, mwingine wa iOS, ambazo zina jinsi ya kutunza taarifa zaidi ya password ya kuingilia. Kujaribu kuangalia kwenye apps kuna nini cha kufanya, tafuta ushauri, utaelekezwa. Vinginevyo usiweke taarifa sensitive humo ndani. Pia simu kama haijafa, ikiwa nzima, unataka ikabadilishwe kioo, ikafanyweje, kuna sehemu ambayo inaitwa maintenance mode. Ukiingia, ukiactivate maintenance mode, fundi ana uwezo wa kuingia kwenye hiyo simu kama maintainer tu, hawezi akaingia kwenye taarifa zingine. Ni vizuri pia kuactivate hilo unapopeleka simu. Lakini wakati mwingine kama simu inatengeneza kitu ambacho kinatumia saa moja, basi ni bora uwepo. Ingawa hata ukiwepo mtu anaweza kanyonya taarifa zako bila wewe kufahamu, akiwa anaigiza kama anatengeneza simu yako. Kwa hiyo kwa ufupi, ili uweze kuwa salama, jitahidi kuto kuweka taarifa nyeti ambazo usingependa zitoke kwenye mikono yako kwenye vifaa vya kidijitali. Na kama una uelewa mpana wa matumizi ya hivi vifaa, basi una uwezo wa kujua jinsi ya kuzisimamia. Lakini kama ni mgeni, basi bana, tumia kama kifaa cha mawasiliano. Lakini kama natunza data, pia ziwe ni data tu za kawaida. Kuna watu wanatunza taarifa nyeti za benki humo, kitu hatari. Kuna watu wanatunza taarifa nyeti, unakuta mikataba yao mikubwa ambayo ikipatikana na mahali inaweza ikaua biashara ambayo ameiwekeza kwa miaka mingi. Kwa hiyo kunatakiwa kuwe na utaalamu na uwezo wa kutunza, kuwajibika na taarifa zako. Swala msingi sana. Swala lingine ni accessibility. Unapokuwa na kifaa chako cha mkononi, angalia sana unampatia nani ashike. Scenario zipo nyingi tu kwenye social engineering. Social engineering ni utaalamu wa kudukua access ya mitandao hii, mifumo ya kijamii ya kimawasiliano bila kuvunja milango, yani bila kudukua password. Kwa hiyo mfano nakuja, bwana vipi bwana, samahani, naomba nitumie simu yako kupiga picha. Unaambia okay. Kwa hiyo kawaida unaweza ukaifungua simu nzima ili ufungue sehemu ya kamera na kurekodi nini, piga hiyo picha. Sasa utampa yeye ashike. Akishashika ile simu anakupiga picha au anajipiga picha, wewe huwezi ukajua kitu gani kingine anafanya kwenye screen. Anaweza kaingia akajitumia ujumbe, anaweza kaingia akabadilisha chochote anachotaka kubadilisha ili kucompromise data zako. Kwa lazima uangalie pia unayempa simu na unapompa ina access kiasi gani. Simu nyingi una uwezo wa kufungua kamera bila kufungua simu. Kwa kama mtu anataka kupiga picha, fanya hivyo. Lakini pia kwa mtu anaweza kaomba kupiga simu kwa kutumia simu yako. Si kitu kizuri pia, na tunashauriwa mara nyingi kwamba endapo mtu bwana anataka nipige simu mahali bwana nimepata changamoto, anataka kama unamfahamu sawa, lakini kama humfahamu na hujui anakopiga, sio kitu salama. Anaweza katumia simu yako kupiga simu kuhalifu mtu mwingine katika tukio la uhalifu, na simu yako ndio ikabaki kwenye hizo taarifa za kihistoria za kwamba kabla mahali fulani hapajafanywa uhalifu, hii namba ndio ilitoa taarifa kwamba bwana sasa tuko tayari, vunja. Polisi wanafanya utafiti wao na upelelezi, wanakuja kukamata wewe, na huwezi ukakimbia kwa sababu simu ni ya kwako na ujumbe umetuma kwenye simu yako, na hawezi akatuma bila kuifungua. Na huwezi ukasema tu bwana mimi sikutuma, lakini kuna mtu tu aliomba simu, utakuwa ni utetezi mdogo. Kwa jaribu kutunza pia. Simu ni kitu binafsi. Kwa hiyo tunza kitu binafsi. Maswala ya unamwachia mtu acheze game. Bwana naomba nicheze game kutumia simu yako. Bwana nifungulie Netflix niangalie video kwenye simu yako. Unapomwachia mtu amekaa na simu mahali anacheza game nusu saa unattended, unafanya masuala yako, chochote kinaweza kikafanya kikatokea. Kwa hiyo tunza sana kifaa chako, kwa sababu nimekwambia hii ni extension ya wewe. Kwa hiyo ilipo upo. Kama umeacha mahali, umepeleka kwenye kibanda cha kuchajia simu, umeweka mahali hiyo inapata charge, hakikisha iko locked, kwamba hamna mtu anaweza kafungua na masuala kama hayo. Kwa hiyo jitahidi kujifunza, tafuta maarifa Ya jinsi gani unaweza kutunza taarifa zako za kidijitali. Ni swala la msingi sana. Watu wengi taarifa zao zimetoka kwenye mikono yao bila wao kutoa idhini wala kutamani. Haya, kwa mfano mahusiano, unakuta mtu una mpenzi wako leo, mnaanza kushare maswala mengi, picha ngumu kabisa na hivi. Lakini kumbuka mapenzi ni swala la hisia. Kuna wakati ni kama tides tu, low tide na high tide. Kuna wakati anakuwa juu, kuna wakati anakuwa chini. Kuna wakati mnakuwa marafiki, wakati mnakuwa maadui. Na hizi ni silaha zenye nguvu sana. Unakuta mtu anatamani awe nazo ili aitumie kama chambo cha kukandamiza. Kwa hiyo ni muhimu sana kusimamia taarifa zako, lakini pia kuangalia mipaka ya taarifa zangu, taarifa zako. Mimi kiteknolojia nalisisitiza sana, lakini hata kisaikolojia pia. Taarifa tulizonazo binafsi zinatutosha. Changamoto nilizonazo katika kichwa changu na mahusiano yangu ni zangu, na yeye ni zake, na haya yaliyopo kati yenu na yeye ndio hayo mlionayo. Hii fukua fukua ya mwenzangu anaongea na nani hii, matokeo yake utayapata tu. Mimi sio mwanasaikolojia wa mawasiliano ya kimapenzi, lakini athari zake kutokana na teknolojia nimeziona. Kwa hiyo endapo una uwezo wa kumudu taarifa za mtu mwingine ambazo hazijapita kwenye chekeche lako, go ahead. Lakini vinginevyo, we kaa kwa amani. Muda unaopata mzuri wa kukaa na mtu wako, kaa naye kwa amani kabisa. Taarifa za yeye akitoka hoteli hii anakula kitu gani hapa, that's none of your stomach. Huo ni ushauri wangu binafsi. Kwa hiyo ukiweza kuutumia utumie, ukiona hauendi na wewe, uko huru kwenda na utaratibu wako binafsi, wala huhitaji debate. Na kwa hiyo utunzaji wa taarifa, unapiga picha gani? Selfies. Mtu unapiga selfie uko ofisini, lengo lako ni zuri tu, bana niko hapa ngoja nipige selfie, lakini watu wengi ofisini unakuta kwenye kuta zetu tumebandika taarifa nyingi za ndani, internal information. Unakuta orodha ya switchboard numbers ama password za kufungulia milango na nini zinabandikwa bandikwa, memos zimewekwa ukutani. Unapojipiga selfie wakati huo hufikirii kwamba kwenye background kuna vitu gani, lakini kuna watu ambao wanaitwa data scavengers. Anaweza kuingia kwenye akaunti yako ya kijamii akachukua picha yako akaanza kutafuta taarifa ambazo wewe hujawahi kuzifikiria. Kwa hiyo kuwa makini sana na mazingira ulionayo. Umepiga selfie yako nyumbani au unapiga short clip nyumbani, unajizungusha pale sebuleni, sio wapi, umeituma mtandaoni. Kuna mtu anajaribu kupata plan ya nyumbani kwako kuko vipi. Na akiingia tu akikusanya video mbili tatu anaona kwamba jiko liko upande wa kushoto, kulia, kumbe ile dirisha liko jepesi kuvunja na hili. Kwa mtu anaweza kupata access ya kujua kabisa nyumbani kwako kuna nini na nini, kwa sababu tu umeexpose zile taarifa kwenye mtandao. Kwa hiyo ile adrenaline ambayo tunaipata kwamba unataka ushare taarifa, angalia una share nini. Tunafungua mambo mengi sana nje. Yaani mimi nikikaa sasa hivi nikaamua kumfuatilia mtu mmoja, unajua kabisa kabati gani analo ndani, anavaa nguo za rangi gani nyingi, rangi yake ya nyumba iko vipi, ana paa la aina gani, mle ndani ana furniture za mtindo gani, ana carpet lipi, ana vyombo vya mtindo gani, na masuala mengi nayafahamu kabisa, kiasi kwamba nikikusimulia unaweza kadhania mimi mchawi. Nyumbani kwako bwana, kuna chumbani kwako una ukuta wa njano, umetundika picha fulani na hivi na hivi, mpaka unasema umejuaje masuala haya? Lakini taarifa hizo wewe ndio umezitoa kuzipeleka mtandaoni. Kwa hiyo wajibu, unatunzaje hizi taarifa? Nini ambacho una share? Lakini kingine pia niliongelea kwenye video iliyopita, kama umeangalia, kuhusu teknolojia kukufanya uwe bora vile ulivyo. Kuna watu ambao ni watukanaji. Akiwa na mtandao, akiwa na kifaa hiki, anaweza akaitukana dunia ndani ya sekunde moja. Na kuna mtu ambaye ni mshauri mzuri, akiwa na kifaa hiki anaweza kashauri dunia ndani ya dakika moja. Kwa kinawezesha masuala hayo. Sasa watu wengi tumekuwa bahati mbaya, unakuta watu wanaishi mtandaoni. Yaani mood yake ya siku unaiona mtandaoni. Akiamka asubuhi amekasirika, basi ataposti mtandaoni. Mchana akijikwaa, unaposti mtandaoni. Umekwazana na mtu, kwaro likianza tu unaanza kurekodi kwaro lenyewe. Unatukanana na mtu mtandaoni. Umekwenda klabu mtandaoni. Umelewa mtandaoni. Umekwenda kanisani mtandaoni. Mwingine unakuta muda anasali kabisa, anajirekodi ikiwa fani anasali. Kuna masuala mengi tunafanya ambayo yanatufanya tuwe insane, tunaonekana tuna insanity hivi kwa sababu ya teknolojia. Hatuna wajibu. Kwa hiyo imetupeleka mahali ambapo inatuondoa kwenye utashi wetu wa kibinadamu wa kawaida na kutupeleka kucheza huo mfumo wenyewe.
Kwa usimamizi huu ni wa umuhimu sana kuangalia unafungua nini. Maisha ya binadamu kuna wakati ni muhimu yakawa elusive, yakawa private, yakawa siri, ili mtu akufahamu vile tu anavyoweza kufahamu. Lakini tunayafungua mno. Tunafungua kabisa, nahusiana na nani, nahusiana naye vipi, leo nimepewa busu mara ngapi, nililala wapi, nimekula nini, nimevaa nini, nimeletewa nini, nimenunua duka gani. Mambo mengi mno. Wengine mpaka mshahara, unapokea pesa, unapiga picha, unafanya biashara, unaonyesha unapoweka pesa. Matokeo mengi sana yanatokana na hayo kwa sababu ya taarifa unazoweka mtandaoni. Kuangalia ni jinsi gani unatunza hizi taarifa. Taarifa za mtandaoni hazifutiki na zinafikia watu ambao huwafahamu na wanaweza kafanya chochote kile wanachotaka kufanya. Kwa usimamizi ni swala muhimu. Kuna swala moja hapa nidokeze, tunakuta mtu ameokota kitambulisho cha mtu, ama ameokota pochi na kitambulisho, kadi za benki sio na nini, basi zinatandazwa mezani, zinapigwa picha afu zinatumwa kwenye group. Bwana, tumeokota vitambulisho hivi, mwenye navyo mtafute na nini. Lakini ukifuatilia unakuta ni swala rahisi tu kupata. Kama umeshaona shule yangu, umeshaona benki yangu, umeshaona nini yangu, ni swala la kupiga tu simu au unaenda bei, bwana, kitambulisho cha huyu kimeonekana, mnafahamu ni nani? Utapata tu namba yake ya simu. Ama peleka kituo cha polisi ili kupunguza taarifa za mtu. Kwa hiyo unakuta taarifa za mtu zinasambaa. Kuna mtu alishasema, mimi labda katika mifumo yangu ya maisha nilisema sijawahi kusoma Tosamaganga. Mfano. Nimeambia watu wangu mimi sijawahi kusoma Tosamaganga, nimesoma huku na ndio imenifanya niwepo kazini nilipo. Alafu anakuja kuona jina langu linasambaa na vitambulisho, sema Tosamaganga High School sijui na nini. Kuna vyeti unakuta vimepigwa picha vimetanda. Mtu anaonekana na F F F F C D F kiko mtandaoni. Wakati uko na position yangu moja nzuri tunishajiendeleza, baadaye maisha yangu yanaenda vizuri, cheti changu kinapigwa kwa kina FF, mjadala unaanza mtandaoni. Bwana huyu jamaa kumbe ni failure, kumbe tunaongozwa na failure. Lakini nilikuwa failure kipindi hicho, sio failure sasa hivi. Effect yake ni kwamba kuna taarifa zimeingia mtandaoni wakati haukuwa wakati sahihi ama njia sahihi ya kuzipeleka. Kwa hiyo wajibu, sio kila unachokiona kiende mtandaoni. Tumekuwa na uchizi fulani hivi kimtandao. Yaani kila unachokiona kinapelekwa mtandaoni. Ni kitu ambacho kinaulisha mfumo, kwa sababu mfumo ndivyo unavyotaka. Kumbuka ukichukua video clip sasa hivi ya dakika moja tu ambayo labda ina megabyte 500. Megabyte 500 ni nusu ya gigabyte. Ukashare kwenye group ya watu 1000. Tufanye watu 100 tu. Kwa hiyo mtandao wa simu unaouza bando unakukata, yani mtu, yani kila mtu mle anashare megabyte 500 za kudownload ile picha kwenye mtandao wake. Ukituma kwenye group fulani la WhatsApp juu, ukatuma group picha mle watu 100 wamo, ina megabyte 500, video ina megabyte 500, basi kila mmoja mle simu yake inakatwa megabyte 500. Kwa hiyo kuna kampuni mahali inakuwa imeuza megabyte 500. Unakuta tena imekurudia kwenye kundi lingine, unakatwa 500 nyingine. Unaiforward kwenye kundi lingine, unapopeleka unakatwa 500, unaopokea unakatwa 500. Kuna biashara kubwa sana nyuma inayoendea kwa sababu ya watu kuwa na hii syndrome ya kushare vitu ambavyo havina tija ama si lazima viende. Kwa hiyo usimamizi pia wa kiuchumi ni wa kuangalia unapotumia data yako, data bundle lako unalitumia vipi, resources zako unazitumia vipi, kifaa chako unakitumia vipi. Achilia mbali swala la muda. Kwa hiyo usimamizi na wajibu wa haya maswala ni swala la msingi sana. Kwa hiyo inatakiwa tuwafundishe watoto wetu, tuwafundishe vijana wetu, tujifundishe watu wazima na wazee wetu pia kwamba unapotumia hiki kifaa si tofauti na kushika bunduki. Tena bahati mbaya, bora bunduki inaenda kupiga mwili, teknolojia inakwenda kuua psychology ya mtu, inaua bongo za mtu. Sasa hivi watoto wetu wengi maendeleo yao kiubongo yako dull, hawana muda wa kucheza, wanachezeshwa na hii mifumo. Nyuma kule kuna mifumo ya ajabu yenye nguvu mno imewekwa ili kuchezesha ili gurudumu. Pesa za watu ziko huko, mabilioni na mabilioni ya dola zinaingizwa kila siku kwa sababu ya hii. Sisi tunakuwa kama puppets. Kwa tuwe na usimamizi, tufike mahali tuanze kuitumia teknolojia. Itumie kwenye biashara, tumia kwenye elimu, tumia kwenye kufundisha, tumia kwenye kuwekeza, tumia kwenye kutafuta taarifa, tumia kwenye kuweka jamii iwe bora zaidi. Ina tija mno kwa sababu ni chombo tu. Kwa pale ambapo inaweza kukujenga, itumie kujenga. Inapoweza kuleta amani, itumie kuleta amani. Inapoweza kutaarifisha umma kwa jambo jema, fanya vile. Inapoweza kukusanya watu kwa tija, fanya hivyo. Lakini usiitumie kwa ajili ya distraction.
Mtu ameaibika unatuma, mtoto ameaibika hapo unatuma, huyu mama ameanguka huku umetuma, huyu kachepuka umefumania. Mambo ya ajabu kabisa. Yanatuondoa kwenye utu, kwa sababu mimi hapa nimfumanie mtu wangu, namfumania mke wangu, ama nifumanie afu video yangu ipelekwe mtandaoni na mimi ama na yeye, inanifanya mimi niwe nani? Mimi mwenyewe pia nakuwa vile. Ama mtoto wangu anafanya swala gumu nyumbani la tabia mbovu, nikaichukua nikapeleka, linanifanya mimi nani? Ni mzazi ule mtoto. Na ule mtoto baadaye akifundishika anabaki kuwa na lile kovu kimtandao, kidunia. Ni masuala ya ajabu kabisa. Kwa tunahitaji kuwa na usimamizi sana wa tunahusika vipi na hizi taarifa, tunazisimamia vipi na tunawajibika nazo vipi, ili tufike mahali tutumie teknolojia badala ya kutumika na teknolojia. Kuna masuala mengi sana ya tija yako mtandaoni, lakini kuna masuala mengi mno ya hovyo yako mtandaoni. Kwa taarifa ni taarifa. Uzuri wa taarifa na ubaya wake ni wewe unahusika nayo vipi na taarifa gani unaitumia. Lakini tija ya kitu inakufanya uwe bora vile ulivyo. Mpumbavu utaendelea kuwa mpumbavu kiteknolojia, mwenye elimu utaendelea kuelimika kiteknolojia, mtukanaji utaendelea kutukana kwa ubora kiteknolojia, mwelimishaji utaendelea kufanya hivyo. Ukitaka kusikiliza mziki utasikiliza kwa ubora zaidi. Ukitaka kuharibu jamii, kutapeli, utatapeli kwa tija zaidi. Yaani kuna mengi mno unaweza kufanyika kwa tija ama la. Matokeo yake yanategemea wewe unahusika vipi na teknolojia. Kwa mimi kwa leo niishie hapa kwamba tafuta maarifa, uwe na wajibu wa teknolojia. Tunza data zako, simamia mawasiliano yako na kumbuka, simu hiyo sio wewe. Simu hii sio mimi. Ni vifaa vinavyowasiliana. Kwa hiyo kuna muda kinaweza kikaitwa nisiwepo, usiniambie mimi sikupokea simu yangu. Hapana. Unaweza ukatuma ujumbe ukafunguliwa na ukasoma nikawa sio mimi niliyesoma. Usije ukasema sikujibu ujumbe wako. Hapana. Ni kifaa cha mawasiliano, kina mifumo yake. Kinaweza kikawa hakifanyi kazi, usije ukasema bwana simu yako haipatikani kwa sababu hujataka kupatikana. Hapana. Kwa hiyo wakati gani unaitumia, wakati gani hutumii, wakati gani usike nayo, wakati gani usisike nayo, kuwa na usimamizi nao. Lakini mwisho wa siku kumbuka, teknolojia ni swala muhimu, haiepukiki. Lakini ili uwe na tija nayo, mimi nakutakia na utumiaji bora. Ukiwa na swali uliza, kama majibu yapo tutafahamishana. Ukiwa na swali ambalo hatuna uwezo wa kujibu, tutafuta mtu ambaye anaweza kalifungua zaidi. Lakini pia naamini kabisa mpo huko ambao mnauelewa mpana zaidi wa masuala haya. Basi tusiwe wachoyo wa kufahamishana. Sehemu ya comment unaweza comment, unaweza ukatuambia nini cha kufanya zaidi. Kama kuna mjadala kuendelea nao, tuendelee ili tuendelee kuitumia hii teknolojia kwa tija badala ya kutumika nayo. Mpaka hapo natumaini kuna mmoja ama wawili mmepata tija katika mazungumzo haya. Zaidi ya yote nikutakia wakati mwema. Asante sana.